Once again.
Tunaifungua dunia bana, tunakutana na mrembo hapa, alikuwa akifanya usafi. Ni dada wa kazi, lakini huwezi kuamini kwamba kuna mwamba alikuwa ametimba hapa. Vipi wewe? Njoo hapa. Shh, tulia hivyo hivyo. Njoo hapa nifate. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alivyoona kanasumbua sumbua. Huwezi kuamini kwamba alikatia taxi bega, alikabeba alafu then akakapeleka chumbani. Mshikaji anahitaji kukakamua, anataka kukanjunja. Tulia hivyo hivyo, usijaribu kupiga kelele. Tena ukizingua nitakupasua, nitakunjunja alafu nakupasua. Tulia hivyo hivyo, nijilie vitu vyangu. Tulia hapo. Pumbavu nini wewe? Huwezi kuamini kwamba bidada ilibidi tu akubali. Akaona hakuna namna, kwani akizingua mshikaji amemwambia kwamba atampiga makofi, atampasua na kumjunja juu. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alimjunja, alimla, alimtafuna. Ya nini? Humu tu, humu tu.
Humu tu, humu tu.
Basi bana, bidada baada ya kuweza kuliwa, huwezi kuamini kwamba ilikuwa ni huzuni. Amenjunjwa. Muda si mrefu dada yake akawa anatimba. Huyu ni dada yake, wote wanafanya kazi hapa. Wewe nini, mbona kama umekaa hapa kinyonge sana? Vipi, shida nini? Tatizo ni nini? Yaani huwezi kuamini kwamba huyu dada kumbe ni bubu bana. Njunjunjunja, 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 huku huku. Bidada kabaki anashangaa vipi, sikuelewi. Njunjunja, njunja njunja. Unataka kuniambia kwamba umeliwa, umenjunjwa? Hii inawezekanaje kwamba Olivia amekunjunja? Ni kwamba huyu bidada ni bubu, lakini dada yake anamuelewa. Anachokimaanisha ni kwamba yule mshikaji amemjunja. Ko amekuingizia kwa ndani. Njunja njunja. Kwa babake sikubali. Huwezi kuamini kwamba bidada aliweka kinoma noma na mshikaji alikuwa akishuka. Vipi unapiga piga makelele? Shida nini? Shida hujui, umeninjunjia mdogo wangu. Yaani imefikia hatua unambaka mpaka mdogo wangu. Umechukua advantage kwa sababu ni bubu, si ndio? Na kwa taarifa yako, naenda kumwambia kila kitu madam. Naenda kumwambia kila kitu. Wewe pumbavu nini wewe? Una akili timamu? Yaani wewe ndo ukamwambia nani? Ukamwambia kipenzi changu Mahabuba Rahazizi, hawezi kukuamini. Ataweza kuniamini tu? Hapana, ni jambo ambalo haliwezekani. Hebu nitokee hapo. Pumbavu nini wewe? Hata siku moja usije ukawaza kwenda kuongea na mahabuba wangu kumwambia mambo ya kipuzi kama hayo. La sivyo nitakufanya kitu kibaya, nitakupasua, nitakugonga ujue. Ujue mimi akili yangu ni mbovu. Akili yangu ni mbovu vibaya mno. Ishaweuka tangu kitambo. Kwa ukiendelea kunifuatilia nitakubonda. Alafu mimi nadhani ilitakiwa nishukuru kwa sababu dada yako ana madhaifu mengi, ni bubu, hakuna mwanaume ambaye anaweza kumgusa. Nishukuru hata mimi walau hata nimeweza kumgusa, huenda nimemletea baraka. Sio unaletea vitu vya kipumbavu. Mungu anakulani, atakulani wewe mwenyewe. Mungu anakulani na atakulani sana. Pumbavu wewe. Yaani umenichunjia mdogo wangu na unajua kabisa kwamba ni bubu. Ah, watu ni washenzi. Ah, Mwenyezi Mungu amlani, amlani kabisa huyu. Bidada alikuwa akimlani mshikaji ambaye anaona jina la Olivia. Dude letu bana linakwenda kwa jina la Kibenteni mpenda chini. Basi bana, wakati mwingine tunamwona huyu mtoto wa kike alikuwa na huyu dada wa kazi. Huyu mtoto wa kike anakwenda kwa jina la Brianna na huyu dada wa kazi anakwenda kwa jina la Rebecca. Na muda si mrefu mshikaji akatimba. Wewe Brianna, mama yako anakuita. Mama ananiita? Yes, anakuita. Yuko chumbani kwangu. Chap chap twenzao anaitwa. Basi bana, Brianna ikabidi aende akamsikilize mama yake nini ambacho alikuwa amemuitia. Lakini huwezi kuamini kilichofuata ni hiki hapa. Kumbe mshikaji alikuwa amemuitia chumbani, anahitaji kumkamua. Nini ambacho nataka kukifanya? Hujui ninachotaka kukifanya, ninachokitaka ni minjunjo. La sivyo nitakupasua. Cha msingi tu uwe mpole. Olivia niache, la sivyo nitapiga kelele. Nitapiga kelele. Piga kelele. Pumbavu nini? Ukipiga kelele na kupiga makofi. Hapana Olivia, huwezi kunifanya kitu ambacho unataka kunifanya. Mama, mama, huwezi kuamini kwamba bidada alianza kumuita mama yake pale. Mshikaji akaona usinitanie. Huwezi kuamini kwamba alijichana shati pale, alafu akamfuata mtoto wa kike akamweka kwa juu, ili mradi mamake na huyu binti akija, huyu binti ndo abebe msala. Basi madhake na binti akawa ametimba. Jamani Mahabuba, chiki mwanao anachonifanya, chiki mwanao ananifanya. Unaona mwanao anachonifanya, anahitaji kunibaka. Jamani mama, hapana, ni mwongo, wewe ndo alikuwa akihitaji kunibaka. Wewe ndo ulikuwa unanibaka mimi. Ona, kwani hakuna kitu ambacho kinajieleza hapa? Ona kanichana shati, alikuwa anahitaji kutumia nguvu ili mradi eti mimi ni mjunje Mahabuba. Yaani mimi kila siku nalala na wewe alafu nije nilale na mtoto wako, ni jambo ambalo haliwezekani. Huyu mama akiangalia shati ya mshikaji anaona kabisa kweli imechanwa, lakini mama huyu ni muongo, huyu alikuwa akihitaji kunibaka mimi. Hapana, kelele.
Pumbavu kabisa ninyi. Yes, Mahabuba alikuwa akihitaji kunibaka huyu mwanao. Mwanao ni mtu mbaya kweli hivi. Hapana mama, huyu ni mwongo tu, ni mnafiki na ni mzandiki. Yeye ndo alikuwa akihitaji kunibaka mimi. Kelele! We mtoto mpumbavu kweli. Unahitaji kumbaka mwanaume? Hii inawezekanaje? Lakini mshikaji akaona usinitanie, njoo huku, njoo huku bana. Mama, kweli unamsikiliza huyo? Alikuwa akihitaji kunibaka. Kweli unaacha kunisikiliza mimi mwanao, unamsikiliza huyo mpumbavu? Basi mshikaji akamvuta yule bishangazi pale. Twende huku Mahabuba. Kumbe huyu bana, huwezi kuamini kwamba ni mchumba wake na mshikaji. Sikia kipenzi, yani kwamba unashindwa kuniamini mimi, unamwamini mtoto wako. Lakini yule ni mtoto wangu, yani haiwezi kubadilisha chochote. Yule ni mwanangu. Alafu kivipi inawezekanaje? Mwanangu hawezi kutaka kukubaka wewe. Oh my God, kudadadeki. Mimi uniamini mimi, unamwamini mtoto wako ambaye amekuja chumbani kwangu, amenichania shati na alikuwa akihitaji kutumia nguvu eti nimjunje. Kweli unakuja kumwamini yeye licha ya mambo yote ambayo nimekufanyia kwenye maisha yako? Kama mimi ndo ningekuwa namuhitaji, kwani nani amemfuata mwenzake chumbani? Yeye ndo kanifuata chumbani kwangu. It means kwamba yeye ndo alikuwa akihitaji kutumia nguvu kuweza kunibaka mimi. Kwamba ulioni hilo, kusoma hujui, hata picha hujui kuona. Kweli Mahabuba, freshi, na waachie nyumba yenu wewe pamoja na mtoto wako. Poa poa, mimi naondoka. Si mmepanga kunifukuzisha? Hapana Mahabuba, usimaanishe hivyo. Ndio hivyo unavyomaanisha. Na kama uniamini mimi, sina haja ya kuendelea kubaki hapa. Siwezi kuendelea kubaki sehemu ambayo siaminiki. Unamwamini mwanao kuliko mimi. Kama mimi ndo ningekuwa na nia ya kuweza kumbaka mwanao, si ningemfuata chumbani kwake? Nani amemfuata mwenzake? Unashindwa hata kuona picha. Kusoma hujui, tufanye kwamba wewe hujui kusoma na kuandika, lakini hata kuona picha hujui jamani. Picha hii inaonekana tu kabisa kwamba mwanao umemkuta juu, alikuwa akihitaji kuninjunja na shati kanichania. Wewe kila kitu umekifumania, kila kitu umeona. Una nini wewe mwanamke? Umenichoka, si ndio? Freshi. Inaonekana tu kabisa kwamba umenichoka. Faini, sawa. Baki na mwanao. Poa, mimi freshi. Sina neno. Naondoka kwenye maisha yako na siji kurudi kamwe, na usije kunitafuta kwenye maisha yako yote. Baki na mtoto wako. Si unampenda mwanao kuliko chochote kuliko mimi? Basi baki na mwanao. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi alipagawa akasema hapana, haiwezekani. Bishangazi alikasirika kinoma noma na akamfuatia bidada pale. Hakuzungumza mara mbili mara tatu. Mama kibao. Pumbavu nini? Mtoto mjinga sana. Mpumbavu. Unaanzaje kumbaka mwanaume? Yaani unataka kumjunja, kumkamua mwanaume ambaye kila siku nalala naye, kipenzi changu, asali yangu, sukari yangu. Na ulitaka uweze kuionja, si ndio? Ndio kitu ambacho ulikuwa ukikiwaza. Hivi wewe mtoto una nini? Yaani kila siku umekuwa ukigombana naye, kumbe ni kwa sababu unamtaka, si ndio? Mama, yeye ndo alikuwa akihitaji kunibaka mama yangu. So mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Nakupa onyo, hata mara moja usije kumzungumzia vibaya sukari yangu, asali yangu. Nitokee hapa. Bishangazi akawa anamfukuza mtoto wa kike pale. Amemind, amekasirika kinoma noma. Huku mshikaji utoka uamini ni kwamba alikuwa akijipanga kuondoka kwa sababu amechoka, amechoka mateso, amechoka manyanyaso. Mahabuba, nini ambacho, tafadhali naomba uniache niende. Tena niende kwa amani kabisa, sihitaji fujo wala sihitaji maelezo yoyote. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alibeba begi alikuwa akijichenga. Bishangazi alikuwa akimbembeleza, tafadhali naomba usiondoke kipenzi, mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakuomba sana, mimi siwezi kuishi bila wewe Mahabuba, nimekuzoea. Tafadhali nakuomba, kama kuna namna nimekukosea naomba unisamehe, na kama mwanangu kakukosea nilikuwa naomba umsamehe. Yaishe yaliyopita, tuachane nayo, tugange na yajayo. Muda si mrefu bidada akawa na timba. Mama, usiniite mama. Nani mamako? We mpumbavu nini? Nina mtoto mkubwa kama wewe. Huyu ndo kipenzi changu, huyu ndo asali yangu, ndo mwanaume ambaye nampenda. Usijaribu kuweza kuniharibia furaha yangu. Alafu akamgeukia mshikaji pale, tafadhali Mahabuba, mimi kiukweli siwezi kuishi bila wewe, naomba ubaki, nitafanya chochote ambacho wewe utataka. Una uhakika? Yes, ndiyo, nina uhakika, nitafanya chochote, yani chochote ambacho wewe utahitaji mimi ndo nitafanya, kwa sababu wewe ndo kila kitu kwangu. Chochote ambacho unahitaji mimi nikifanye, nitafanye. Mfukuze mtoto wako, mtimue tena aende mbali. Unasemaje? Kila mtu akabaki anashangaa. Yes, sirudi mara mbili. Nimekuambia hivi, mfukuze mtoto wako, na kama utaki, mbona shega? Mimi nitaondoka. Yaani kama hutaki kumtimua mtoto wako, mimi nitasepa. Kwa hiyo inabidi uchague kitu kimoja kati ya mimi au mtoto wako. Huyu Rebecca akasema, jamani madam, nina kitu nilikuwa naomba nikunong'oneze. Basi akamfuata madamu wake. Oya, usimsikilize huyo kijana, ni mshenzi tu huyo. Kelele! Pumbavu nini wewe? Mjinga eh? Hata siku moja usije ukamuita kipenzi changu ni mshenzi. Lakini ndio hivyo namaanisha, anakudanganya. Ananidanganya vipi? Hem, nitokee hapa. Kazi yako kupika au kazi yako kufuatilia familia za watu? Uwe pumbavu nini? Mjinga. Alafu akamgeukia mshikaji.
Nimeshamaliza. Chagua kitu kimoja kati yangu au mtoto wako. Angalia mtu ambaye unaona anakufaa kwenye maisha yako ndio ubaki naye hapa. Nichague mimi au mchague mtoto wako? Ukimchagua mtoto wako mimi naondoka, na ukinichagua mimi basi mtoto wako inabidi ajichenge. Bishangazi hawezi kuamini kwamba alipagawa, akimwangalia mwanae anachoka. Kweli amfukuze mtoto wake kwa sababu ya mwanaume? Jamani Mahabuba, kipenzi changu jamani. Kikweli nakupenda sana mwanangu. Wewe ndo kila kitu. Lakini mwanangu, asali yangu naipenda zaidi, sukari yangu naipenda zaidi. Yule ndo nimemchagua. Nimemchagua huyu. Mama, kweli nimemchagua huyu. Jamani kipenzi changu, nakupenda sana. Na wewe kapaki kila kilicho cha kwako, uondoke kwenye nyumba yangu. Mwamba akaona maisha si ndo haya. Mwamba akajiona tayari sasa ameshakuwa baba. Nimeshazungumza, paki kilicho cha kwako, ondoka kwenye nyumba yangu. Sihitaji kukuona. Kwanza nyie mabinti hamnaga hata shukrani. Wewe hata nikiendelea kufuga fuga hapa, kuna kimwanaume tu kitakuja, kitakuchukua na kitaenda kukunjunja huko. Ni bora uondoke tu ukaolewe mapema huko. Pumbavu wewe. Ni bora nibaki na Mahabuba wangu, atanifurahisha. Kila siku umekuwa ni mtu ambaye unamgombeza, unamkasirikia. Wewe kama nani? Umesahau babako alichokuwa anakifanya? Umesahau babako alichokuwa ananifanyia? Kila siku alikuwa ananipiga, kila siku alikuwa ananitesa, na mwisho wa siku nini kilitokea? Alikufa. Na unakikumbuka kifo cha babako? Babako alikufa kifo cha kipuzi. Babako alikuwa ni mzinzi, alifia hotelini akiwa na kimchepuko. Na ndio maana hata mimi radha yangu ni ile pale, ile ndo sukari yangu. Unamwona yule? Yule ndo kila kitu kwangu. Sihitaji bugza, sihitaji shida ya aina yoyote. Nataka tubaki wawili tu, mimi na yule pale bas. Lakini wewe sikuhitaji kwenye nyumba yangu. Tafadhali nakuomba sana, kapaki kila kilicho cha kwako, alafu uondoke kwenye nyumba yangu tena haraka iwezekanavyo, muda huu. Mama kweli? Hapana, hapana mamangu, unatania. Unatania mamangu. Mimi ni mtoto wako eti. Uwezi ukaniacha mimi mtoto wako alafu ukamchagua yule mpumbavu. Mama, unatania mamangu. Sio kweli. Najua unanitania. We mpumbavu nini? Nimekuambia hivi, kapaki kila kilicho cha kwako, toka nje. Jamani mamangu, hapana, usinifanye hivyo mamangu, usinifukuze, usinifukuze mama. Kiukweli mama, mimi sina kwa kwenda mamangu. Kama nimemkosea yule mwanaume wako, naomba unisamehe mamangu. Sitarudia tena tafadhali. Mama nakuomba. Hapana. Naomba utoke nje. Toka nje. Mama yuko serious, anahitaji atoke. Jamani mamangu vipi? Nimekuambia hivi, naomba utoke sasa hivi. La sivyo nitakuitia polisi hapa. Utaenda kulala ndani ujue. Siko kwenye masiala hata mara moja. Naomba toka nje ya nyumba yangu. Sihitaji kuona. Wewe ni kama kashetani tu humu ndani. Unanizuia mimi kupata raha zangu. Kila siku umekuwa ukimgombeza mwanaume wangu bwana. Toka nje kapaki kila kitu. Bidada akaona kweli mama yuko serious. Ikabidi aende kupaki kila kilicho cha kwake, aweze kujichenga. Bishangazi akamfuata mshikaji pale. Mahabuba, nimeshafanya kama unavyotaka. Naomba kila kitu kiwe sawa. Kweli uchawi upo, uchawi upo. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi kwa sasa hivi hakuna kitu ambacho anakielewa. Anachokitaka ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Olivia. Bidada ilibidi ajichenge. Amefukuzwa kweli nyumbani kwao. Bishangazi hamtaki. Hakuna namna, inabidi aondoke, lakini ataenda wapi? Aliishia tu kukaa pale nje akiwa analia chini ya mti. Sijai kuona uchawi upo kweli. Yaani unamfukuza mtoto wako kwa sababu ya kibenteni, yaani kwa sababu ya kimwanaume unamfukuza mwanao kweli? Seriously? Mfanyakazi alibaki anashangaa. Rebeka alishangazwa na hilo na alimfuata mtoto wa kike na akawa anamtia moyo. Akamwambia wala usijali, kila kitu kiko sawa. Ipo siku moja mamako atakuja kujielewa. Lakini yule hawezi kujielewa, ni muda mrefu. Mimi ndo nakwambia atakuja kujielewa. Na huyu Rebeka alichokifanya ikabidi amsaidie mtoto wa kike. Akampatia location ya nyumbani kwake ili mradi aende akakae nyumbani kwake, kwani hapa alikuwa ametimriwa. Na bidada ikabidi aweze kutia timu hapa. Hapa ndo nyumbani kwa Rebeka. Na wao ni wadogo zake na Rebeka, na yule pale kama utakuwa unamkumbuka ndo mshikaji mwanzoni kabisa alikuwa amembaka yule bidada bubu. Basi walimpokea kwa uzuri huyu mtoto wa kike ambaye anaitwa Brian. Huku bana tunamwona mshikaji hapa alitimba kwa kademu alafu akawa na kabusu. Niache bana. Vipi mbona tunataka kuangushana? Huwezi kuamini kwamba kumbe mshikaji ana kademu ambako anakapenda kinoma noma. Aka ni kampenzi kake kanakwenda kwa jina la Everin. Ni kwamba wanapendana kinoma noma. Licha ya kwamba mshikaji amekuwa muuni, amekuwa msumbufu, ana mshangazi, ni kwamba bado ana mwanamke ambaye anampenda. Popote ulipo, kama wewe unajijua wewe ni mshangazi, una mwanaume kadogo kadogo unakapenda, kana kunjunjaga, basi ujue ni lazima kana mpenzi wake ambaye kanampenda kweli, tofauti na wewe.
Ila kwako kanachuma tu maokoto. Kwa popote ulipo mshangazi, ujue tu kabisa kwamba kama una kibenteni, hicho kibenteni chako ni lazima kina mwanaume mwingine. Na kabidada kalikuwa kakimwambia mshikaji kwamba kana mimba, kamepata mimba na mtoto anahitaji kuweza kumuona mshikaji masaa 24. Yaani muda wote kanahitaji kawe kanamuona mshikaji, na kalimuomba ambako mshikaji anaishi na kenye kaenda kaishi. Yaani kalikuwa kakimuomba mshikaji kwamba kaenda kuishi ambako mshikaji anaishi, na kanajua kabisa kwamba mshikaji anaishi na mshangazi. Huku bidada huwezi kuamini kwamba ni zaidi ya mwezi sasa maisha yamekuwa magumu, ikabidi sasa akaona ampigie mama yake. Basi mother akawa anapokea simu. Halo, nakusikia. Kiukweli mama, huko maisha ni magumu mamangu, nilikuwa naomba nirudi nyumbani mama. Na kama nilikukosea mamangu, naomba unisamee. Pumbavu ni mama akakata simu. Mama ni kwamba mpaka sasa hivi amtaki mtoto wake. Mtoto mshenzi mshenzi huyu amekata simu. Hamna mama hapo. Hapo hamna mama. Kila mtu alikuwa akimshangaa mama yake na huyu binti. Ni ana roho mbaya kinoma noma. Amevaa roho ya kikatili, roho ya kishetani, anamjali mchepuko kuliko mtoto wake. Huku mshikaji huwezi kuamini kwamba katimba na kale kademu kake amekaleta mpaka humu ndani, lakini kinyemera kwa sababu hahitaji Bishangazi aweze kujua. Ghafla Rebecca akawa anatoka pale. Basi kabidi kajifiche pale. Vipi, shida nini tena hapo? Nimesikia kama vile kuna mtu alikuwa amepiga kelele hapa. Nimesikia sauti ya kike. Kivipi? Nimesikia sauti ya kike hapa. Kivipi? Umesikia wapi huko? Nimesikia hapa, lakini umeona kuna mwanamke yote? Kuna maanisha mimi nina sauti ya kike, si ndio? Hapana. Ndio unachokimaanisha kwamba mimi nina sauti ya kike. Hebu ondoka zako, nenda kaendelee na shughuli zako huko. Basi Rebecca akawa anajichenga. Mshikaji ndo akawa amepata nafasi ya kuweza kuchomoka na yule mtoto wa kike ambaye anaitwa Evelyn. Basi taratibu ikabidi akachomoe pale, na mshikaji alikapeleka mpaka chumbani kwake, ni mkuku mkuku, kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anakaona. Inabidi uwe mwangalifu sasa, usiwe msumbufu sumbufu, ukae kimya, yani kimya kama vile kuku anayeatamia. So ugeuke redio humu ndani usababishe uweze kufukuzwa. Tafadhali, inabidi uwe mwangalifu. Basi kama mtoto kike kamwahidi mshikaji kwamba katakuwa kama mwangalifu. Huwezi kuamini kwamba mwamba amekaleta humu ndani ya katoto kike, anahitaji awe analala nako kila siku na alee mimba wakiwa hapa hapa kwenye nyumba ya yule mshangazi. Ni kwamba mshikaji haelewi hata kidogo. Kwa kuwa ana pesa ya kuweza kumhudumia huyu dada, hawezi kumpangia na kila kitu. Alichokiamua ni wao kuweza kuishi pamoja. Huwezi kuamini kwamba mapenzi mahaba yaliendelea humu ndani, walikuwa wakijiachia muda wote, lakini haikumzuia mshikaji kumhudumia Bishangazi. Kila siku alikuwa akimhudumia Bishangazi kuhakikisha kwamba Bishangazi anazidi kumpenda zaidi. Alafu mshikaji kaunyenyua mguu, kaupiga busu pale. Wewe Bishangazi ni anachekelea. Kwa staili hii unadhani Bishangazi atachomoka hapa? Ni ngumu sana Bishangazi kuweza kuchomoka, na mshikaji akawa anamwambia maneno matamu pale. Alafu then akamsimamisha, akawa anamzungusha. Wewe Bishangazi huwezi kuamini kwamba anahisi dunia yote ni ya kwake bana. Na mshikaji alikuwa akimsindikiza kazini. Mmependezana kweli. Alafu Oliver, nilikuwa naomba uniachie funguo ya chumbani kwako ili mradi niende nikafanye usafi kwa sababu nimekuta pamefungwa. Wala usijali, nitafanya mwenyewe tu. Usiwe na wasiwasi, nitafanya mimi mwenyewe. Kila mtu alibaki anashangaa. Wala usijali, wewe fanya tu. Yes, ni lazima nifanye mimi. Hapana, nitafanya mimi mwenyewe. Niacheni chumba changu, nitafanya mimi mwenyewe. Hapana bana boss, ni tu nikafanye. Mpe afanya. Hapana bana, mimi chumbani kwangu nitafanya mwenyewe kwa sababu pale kitandani pana maboksa manini. Unataka aone boksa zangu? Bishangaza kana, sitaki aone boksa zangu, atafanya mwenyewe bana. Huwezi kuamini kwa mshikaji hahitaji yule dada wa kazi aweze kuingia kule ndani kwa sababu kuna mtu amemficha mpenzi wake kwa sababu ya huyu. Ndio maana mshikaji alikuwa hahitaji mtu yote aje kuingia. Basi mwamba akawa anamletea chakula mtoto wa kike hapa kwa sababu bidada haruhusiwi kutoka nje mpaka pale ambapo mimba itakuwa na atajifungua. So mimba inalelewa humu humu ndani. Na mahaba mapenzi mshikaji alizidi kumpatia huyu Bishangazi. Bishangazi anaenjoy kinoma noma. Tulia wewe, iweka hapa. Muda wako umekwisha. Muda huu ni muda wa makamuzi, muda wa minjunjo, time ambayo unaipendaga kipenzi changu. Wewe Bishangazi ndo anachekelea kwa sababu ndo kitu ambacho anakipenda kwa mshikaji. Anapenda minjunjo. Vipi kipenzi changu, unataka tuanzie juu ya dali, tuanzie chini ya kitanda, au tuanzie hapa hapa kwa bedi? Ni kwamba waanzie hapa hapa. Basi mshikaji ikabidi aanze matashtiti pale. Na kishamalizana na Bishangazi anarudi kwa kipenzi chake. Na mpaka sasa hivi Bishangazi hajajua kabisa kwamba mshikaji yuko na mwanamke humu ndani.
Kamekuwa kitoto ketu jamani. So muda mrefu kanazaliwa. So muda mrefu wapi wakati ndo kwanza miezi 3, sawa. Lakini so muda mrefu kanazaliwa kwa sababu nimeona kuna mateke yanapigwa humu ndani. Siku leo huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa akirudi maskani, lakini huwezi kuamini kwamba akawa anasikia kelele kwenye chumba. Kabidada huwezi kuamini kwamba kalikuwa kakiongea na simu kanapiga makelele kinoma noma, mshikaji akakanyang'anya. Hivi una akili timamu? Unajitambua kweli? Yaani unapiga makelele makelele makelele. Unaongea tu na simu muda wote unapiga makelele nye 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 nye. Una akili timamu, unajitambua kweli? Na ukisikika unadhani ni kitafata. Mshikaji alikuwa akikafokea kwa sababu kalikuwa kanazingua na unadhani na kenyewe kalikili unyonge. Huwezi kuamini kwamba kalikuwa akibishana na mshikaji kinoma noma, na kakaanza kutaka minjunjo kwa mshikaji. Mshikaji anakamwambia hapana, hapana bana, mimi natoka minjunjo, hapana. Huwezi kuamini kwamba kilichoendelea humu ndani ni vurugu tu. Na muda si mrefu Bishangazi akawa anarudi pale, na katika kupita pita kwake si akaanza kusikia kelele kwenye kile chumba ambacho ni chumba cha mshikaji ambaye anaitwa Olivia. Nimesikia makelele, sijui baby ni kunjunje. Kusikiliza akasikia mbona kama nasikia sauti ya kike humu ndani? Akawa anagonga mlango. Amesikia sauti ya kike humu ndani inasema kwamba baby njoo tunjunjane. Akaona usinitanie. Huwezi kuamini kwamba ilibidi akafiche kwenye kabati pale. Alafu mshikaji akawa anazuga pale. Mahabuba, nini ambacho kinaendelea humu ndani? Nimesikia kama sauti ya demu hivi. Basi mshikaji akawa anamkumbatia pale. Nimesikia sauti ya demu humu ndani. Nani? Demu? Hamna mwanamke yoyote humu ndani. Yaani hakuna yoyote kabisa. Oh, naijua hiyo. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi ya kuamini. Ikabidi aanze kutafuta, kaangalia chooni, mshikaji akaona usintani. Hamna baby, mimi nilikuwa naangalia TikTok huku. Unajua TikTok Genius kaposti movie ya Minjunjo, kuna mdada anazungumza humo. Una uhakika? Yes, nina uhakika, si hapa. Basi mshikaji akawa anamuonesha pale. Bishangazi kuangalia akaona mbona kama kweli hivi. Yes, ndio hichi ambacho nilikuwa nakiangalia. Oh, samahani kipenzi changu. Wala usijali, kila kitu kiko sawa. Kila kitu kipo okay. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi amezama kwa mshikaji kinoma noma. Mshikaji chochote ambacho anamwambia Bishangazi anatiki, ni anakubali tu. Bishangazi kweli kakamatika. Basi mshikaji kamchukua Bishangazi, wakawa wanajichenga. Ndio ilikuwa nafuu kwa huyu hapa Evelyn, kwa sababu la sivyo siku ile alikuwa anafumaniwa humu ndani. Kwa babake kukaa huku ni kazi. Akawa anafunga pale, lakini ghafla akasikia kama vile wanakuja tena. Ikabidi kajirudishe tena kule chini ya kabati. So poa. Basi bana, wakati mwingine tunamwona huyu mfanyakazi alikuwa akifanya usafi hapa na pale, akawa anahitaji kuingia kwenye chumba cha mshikaji. Ghafla akasikia kama watu wananjunjana humo. Ah, jamani, baby sio kwa hapo. Baby usiingize, usiingize hiyo. Baby usifanye hivyo, utamuumiza mtoto. Hey! Bidada kabaki anashangaa na alikuja kumwambia kila kitu Bishangazi. Yes, nilisikia wakiwa wananjunjana kule chumbani kwa Olivia, kuna mwanamke nina uhakika. Bishangazi akasema wewe unanichuza, si ndio? Unamwaza bwanangu, umeanza kunichokoza, si ndio? Sikia nikwambie kitu kimoja, nilishakukataza kwamba usiendelee kumuinda mwanaume wangu Olivia, la sivyo utauponza ujue. Kweli nakwambia ukweli, na ukikuta hakuna demu mle ndani, ukikuta hamna mtu, nifukuze kazi. Mimi kiukweli niko radhi kuacha kazi, lakini kule ndani kuna mtu. Una uhakika? Basi twende unipeleke. Huwezi kuamini kwamba ikabidi ampeleke Bishangazi aende akashuhudia kwamba kwenye kile chumba kina mtu. Aya, fungua fungua fungua. Basi Bishangazi ikabidi afungue. Kufungua ni kwamba mlango umefungwa. Mlango umefungwa, mshikaji alikuwa ametoka na alikuwa ameufunga ule mlango. Basi ikabidi uweze kutoka pembeni mradi uweze kudiscuss. Ni kweli una uhakika kile chumba kina mtu? Yes, nina uhakika kabisa. Okay, fanya kitu kimoja. Hakuna kutoka, hakuna kumruhusu mtu yoyote atoke. Tusimame pale mlango mkuu na tufunge milango yote. Hakuna mtu kutoka. Na Olivia akiingia, inabidi aje afungue kichumba. Yes, inabidi kufanya hivyo kwa sababu mimi niliwasikia kwa masikio yangu yote mawili. Nilisikia walikuwa wakinjunjana, alafu kale kabinti kalikuwa akimwambia eti sijui usiweke yote, sijui unamgusa mtoto huku. It means kwamba ni lazima kana mimba. Mshikaji na mimba tena. Basi bana, huwezi kuamini kwamba walikaa pale, alikuwa akimsubiri mshikaji aweze kurudi. Na mwamba huwezi kuamini kwamba alitimboa jamani, Mahabuba akamsukuma pale. Wewe pumbavu nini wewe? Nini ambacho kinaendelea? Umemficha kwa muda gani yule dem? Ni kwa muda gani umemficha? Mwamba kabaki anashangaa. Inawezekanaje? Hamna mtu yote ambaye anamficha. Au Rebecca kuna kitu kibaya ambacho amekwambia? Nimekwambia hivi, ni kwa muda gani umemficha yule mwanamke kule chumbani? Mimi sijamficha. Mimi sijaficha. Ah, ni wewe si ndio?
Wewe ndio umeanza kumdanganya kipenzi changu ili mradi kutugombanisha, si ndio? Unatugombanisha, lakini huwezi kuamini kwamba Rebecca alikuwa amekula wamee, amekula wambuzi wa hamu na ng'ata mahabuba. Wala usijali, kila kitu kiko sawa. Hakuna kilichopo sawa. Hakuna kitu ambacho kipo sawa. Kule chumbani kwako kuna mwanamke umemficha, na nilisikia kila kitu madam. Alafu kale kademu kana mimba, nina uhakika kana mimba. Mimba, yes, kana mimba. Nilisikia kwa masikio yangu kanasema, jamani baby, usiweke yote, sijui utamuumiza mtoto. Kelele mahabuba, unamsikiliza wewe mjinga mjinga, niache. Pumbavu nini? Ninachokitaka ni kitu kimoja tu. Nenda kafungue kile chumba. Hapana kipenzi changu, usinifikirie vibaya. Mimi nakupenda, wewe ndo kila kitu. Achana na huyo mpumbavu, wewe mjinga. Nini ambacho umemwambia mwanamke wangu? Zungumza na mimi hapa. Njoo uzungumze na mimi. Kweli kipenzi changu, usinifikirie vibaya. Mimi nakupenda wewe kuliko chochote. Madam, mwambie akafungue mlango. Yes, anadai kwamba huko ndani hakuna mtu. Mthibitishie, kamthibitishie madam wangu kwamba mule ndani hakuna mtu. Kafungue mlango. Na umemletea chakula, si ndio? Iko ni chakula umetoka kumnunulia. Bishangazi akamwambia tena leta hiyo. Kuangalia ni kwamba huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa ameenda amenunua maembe, amenunua sijui maubuyu, amenunua mpaka udongo. Oh, kumbe ni kweli kademu kako kana mimba, si ndio? Kwa hiyo mmekaa na kademu kako humu ndani mnalea tu mimba kwa pesa zangu, si ndio? Mnaniona mimi mjinga wenu, sio? Mshikaji alikuwa akimwambia kikweli sivyo unavyofikiria. Kibao. Pumbavu nini wewe? Nenda kafungue mlango. Chap. Panda juu uende kafungue mlango. Jamani kipenzi changu, nenda kafungue chap. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi alikuwa moto sio poa, hakuna kitu ambacho anakielewa. Ni kwamba mshikaji, enda kafungue lango. Ni lazima wacheki kule ndani kuna nini. Basi mlango ulifunguliwa, bidada akajua ni mshikaji. Oh jamani kipenzi changu kanamkumbatia. Pumbavu nini wewe? Fuma nizi leo. Leo hapatoshi. Kumbe ni kweli, si ndio? Yes, alafu kana mimba kwa kademu. Kana mimba kabisa. Kwa analea mimba humu ndani. Huyu Rebecca amekazana na hiyo mimba vibaya mno. Ko hii mbaya kweli. Ko mwisho siku kumbe ulikuwa ukilea mwanamke humu ndani, si ndio? Yaani maana yake pesa zangu mnalea mimba, si ndio? Kwa umebeba mimba ya mwanaume wangu, si ndio? Umebeba mimba ya mahabuba yangu, umebeba mimba ya kipenzi changu, umebeba mimba ya asali yangu. Kalikuwa akijitetea, lakini huwezi kuamini kwamba kibao alianza kutembeza mtimbo Bishangazi. Pumbavu mjinga wewe, yani unalea mimba ndani ya nyumba yangu. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi ameuwasha moto wa kufa mtu, hataki cha kuelewa wala hataki cha kusikia. Mshikaji alikuwa akinyuka goti kwamba jamani, samahani, naomba unisamehe, lakini unadhani Bishangazi anaelewa? Hakuna kitu ambacho nakielewa. Naomba mkusanye kila kilicho cha kwenu, muondoke hapa ndani tafadhali. Hakuna cha tafadhali. Kumbe ulikuwa unalea mwanamke humu ndani, mnalea kabisa na mtoto. Mpumbavu kimwanamke chenyewe kimekaa kimaskini hiki, kinaonekana kabisa cha kijijini. Hebu nitokeni hapa ndani. Pumbavu. Na nakupa onyo, usije ukasogea laundi hii. Yaani kwenye nyumba yangu usije hata ukagusa. Ione hii nyumba kama kituo cha polisi au ione kama kambi ya jeshi. Mwamba alikuwa akiomba radhi, lakini hakuna kitu ambacho Bishangazi anakielewa. Alimtimua mshikaji pamoja na demu wake. Beba hii takataka yako, kusanya kila kilicho cha kwako, ondoka kwenye nyumba yangu. Jamani mahabu, jamani mahabu, hakuna cha mahabu hapa. Sihitaji kabisa kuona kwenye macho yangu sasa hivi, na sio sasa hivi tu, milele na milele sihitaji kukuona. Chukua hii takataka yako, toka ndani ya nyumba yangu, toka ndani ya nyumba yangu. Alafu kibao Bishangazi alimpa na kofi. Shenzi wewe, beba kila kitu kilichokuwa cha kwako, toka kwenye nyumba yangu, ondoka, ondoka fala wewe. Mshikaji alikuwa akizingua zingua, bado Bishangazi alikuwa akihitaji kuweza kumtembezea mtimbo. Amekasirika, amechukia. Pumbavu nini? Huwezi kuamini kwamba mwamba alitimuliwa. Na huyu dada wa kazi alimwambia kila kitu Bishangazi. Kumbe kiukweli huyu mpenzi wako amekuwa akifanya machafu mengi, amembaka mdogo wangu, na hata mtoto wako alikuwa akihitaji kumbaka, hata mimi pia alikuwa akihitaji kunibaka mara kadhaa. Ni mchafu kweli huyu. Sema ndo vile tu ulikuwa umjulii, na kila kitu ambacho tulikuwa tukikwambia ulikuwa ukibisha, na ndo maana vitu vingine tulikuwa tukikaa kimya. Ila yule ni mchafu kweli. Bishangazi alipagawa, alichanganyikiwa. Kikweli nimechanganyikiwa, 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 sielewi nini ambacho nikifanya, kwa sababu nilimfukuza mwanangu kipenzi na sielewi mtoto wangu yuko wapi. Maskini ya Mungu jamani, nampata wapi mtoto wangu sasa hivi? Bishangazi ilikuwa ni huzuni kwa sababu haelewi anampata wapi mtoto wake kwa sasa hivi, anamtafutia wapi, kwa sababu alimtimua yeye mwenyewe. Lakini huyu bidada wa kazi alisema, wala usijali, mwanao yuko salama. Mwanangu unasema tu yuko salama, lakini wewe mwenyewe hujui kama yuko salama ama la. Mimi kikweli sina raha kabisa. Natamani walau niweze kujua mwanangu atakuwa yuko wapi na anaendeleaje huko aliko. Bidada akamwambia, mwanao yuko sawa na mimi najua aliko. Najua ni wapi ambako mwanao aliko, kwa sababu mtoto wako yuko nyumbani kwangu. Wewe ulipomtimua nilijua tu kabisa kwamba hana kwa kwenda, ikabidi nimchukue na nikampeleka nyumbani kwangu.
Huwezi kuamini kwamba bidada huku kwa sasa hivi ameshazoea mazingira, ameshazoea haya maisha, na alikuwa akicheza hapa. Ghafla Bishangazi alitimba mpaka bidada alibaki na shangaza, jamani, cool down, tulia tulia. Mwanangu, kweli samahani sana mwanangu, naomba nisamehe kwa kila kitu ambacho nilikufanyia. Mama anaomba radhi huku anaogopa ogopa, anaona aibu kutokana na kitu kikubwa ambacho alimfanyia mwanae, alimtimua. Naomba unisamehe mwanangu, nilikosa. Unazungumzia kuhusu msamaha hapa? Kuhusu msamaha unanitimua mimi kwa sababu ya kile kitoto kidogo, kwa sababu ya kibenteni, kwa sababu ya kimwanaume ambacho kina umri wa mwanao wa kumzaa. Kweli mamangu, unajitambua? Unajua kitu ambacho nakifanya kweli mama? Unanifukuza mimi kwa sababu ya mwanaume. Leo ndo naiona thamani yangu, si ndio? Leo ndo naona thamani yangu baada ya wewe mwanaume kukufanyia ubaya, baada ya kukuchiti, baada ya kukuonesha uchafu wake, ndo naniona mimi wa thamani, si ndio? Nilikuwa nakwambia mama, nakwambia yule sio mtu mzuri, ni mtu mbaya, yule ni shetani, lakini ulikuwa unisikii mama. Alafu leo ndo nakuja kuniona kwamba mimi nina thamani kweli? Madha alikuwa akilia kwa uchungu. Tafadhali mwanangu, naomba unisamehe, nilikosa, nilikuwa sijitambui kwa wakati ule, sijui nilikuwa nimelogwa, sijui nilipewa kizizi, nilikuwa sielewi chochote mwanangu. Tafadhali naomba unisamehe, nipo chini ya miguu yako mwanangu, naomba urudi nyumbani. Madha alikuwa akiomba msamaha wa dhati, lakini alikuwa anashindwa kupiga magoti kwa sababu hawezi kumpigia magoti mtoto wake. Ila kwa msamaha ambao Bishangazi alikuwa akiomba, alikuwa na uwezo kabisa kuweza kumpigia mpaka bidada magoti. Tafadhali bana, msamehe mama yako, amekosea na ametambua makosa yake, msamehe basi. Iliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Maisha inabidi yaendelee, hata ufanye nini, huyu ni mama yako eti, na amegundua thamani yako. Huwezi kuamini kwamba bidada alimsamehe mama yake, akaona bana yaliyopita ni kuachana nayo na kuganga yanayokuja sasa. Nilikumisi mamangu, hata mimi pia nilikumisi binti yangu. Mama na mtoto ni kwamba wanapendana kinoma noma, sema tu shetani aliingilia kati, ambaye ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Olivia. Mimi nadhani kila kitu kiko sawa, kuwa na amani tu. Asante sana, asanteni sana, mmemsaidia sana binti yangu. Mwenyezi Mungu awabariki nyinyi, ni kila kitu kwenye maisha yangu. Nitahakikisha kwamba nawafanyia kitu kikubwa, wala usijali, na umeshatufanyia mambo mengi kweli. Kutupa kazi ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu, wala msijali, mimi nitazidi kuwasaidia zaidi. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi baada ya kuona hii familia imeweza kumsaidia mtoto wake baada ya yeye kuweza kumtimua, huwezi kuamini kwamba aliwaahidi makubwa. Alimwahidi huyu mfanyakazi wake atampandisha mshahara, na alimwahidi kwamba huyu bidada bubu atampeleka shule ili mradi aweze kusoma, na alimwahidi kwamba atamsomesha mpaka chuo kuhakikisha kwamba mpaka huyu bidada bubu aweze kupata kazi. Utoka uamini ni kwamba Rebecca alikuwa akimshukuru vibaya mno. Asante, Mwenyezi Mungu akubariki, wala usijali, nyinyi mmenisaidia sana na nyinyi ni familia yangu. Basi Bishangazi akawa anawakumbatia. Ilikuwa ni furaha kubwa sana. Amani ilirudi. Hakuna kitu raha, hakuna kitu burudani kama familia ikiwa na furaha, ikiwa pamoja. Na kwa bidada bubu kalikuwa kakishukuru pale. Moja kati ya kitu ambacho nimejifunza kuhusu hii picha ni kwamba vibenteni bana sio dili. Ni vyema ukajali familia yako kuliko kibenteni. Yani kama ni Bishangazi, vibenteni bana sio dili. Na sio kwamba unazuiliwa kuwa na vibenteni, no. Unaweza ukajichukulia kibenteni chako, lakini usikichanganye na familia yako, kwa sababu ni lazima kuna athari kubwa sana inaweza kujitokeza. Bye bye na chao. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye screen yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius.